Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja tu la kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kutufollow kupitia IG @MwendokasiTV, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo wewe unaweza kuenjoy na kuburudika nayo na story mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Mimi naitwa Falcon. Unaweza pia kunicheki IG Falcon Life _, hiyo ndio sehemu ambayo unaweza kunipata. Yo, story ambayo tuko nayo inamhusu Harmonize Konde Boy Jeshi, au sio bwana, CEO kutoka Konde Gang Music Worldwide, ambaye for now ni kijana single mwenyewe anajiita I'm single again, au sio bwana, na haya ni mengi ambayo anayapitia. Harmonize ni kijana ambaye amekuwa kwenye mahusiano mara kadhaa, au sio bwana, ashaye kuoa pia, alimuoa Sara lakini wakaachana, akahamia kwa Kajala, wakaachana, wakarudiana tena na nao wameachana tena. So Harmonize for now yupo single na kumekuwa na tetesi za yeye kuingia kwenye mahusiano, watu wakimuhisi labda ameingia na fulani, ameingia na fulani, lakini kwa jinsi ambavyo ana confirm ni kwamba yeye kwa sasa hivi yupo zake single na hana mtu yoyote kwenye mahusiano yake, na kuthibitisha hilo ameendelea kuachia post mbalimbali ambazo zinathibitisha kwamba kweli for now yuko single. Na siku ya jana Harmonize alianza kuposti kupitia Insta story yake, by the way, ameposti maneno fulani hivi, ujumbe wa Kiingereza ambao nitakusomea then nitakwambia maana yake kwa Kiswahili ni nini. Ameandika, a lot of beautiful girls have been trying to make me fall in love again because they know for sure I got soft heart. They know for sure I got soft heart that when I give, I give it for real. I can be a friend, a husband, a provider and the best father. I do appreciate for the love being shown to me, but you know that my heart is cold as dash dash. Hope this is not gonna be forever. Pray for me so that one day I get my heart can accept someone daughter. I'm single again. Akamalizia. Nikutafsiri ni kwamba Harmonize ameandika kwamba kuna wasichana wengi tu wazuri ambao wanamshawishi aingie kwenye mapenzi, wanamshawishi fall in love, lakini for now na hiyo wanaamini wanaweza, kwa sababu yeye moyo wake ni mwepesi, kwa sababu akiamua kupenda anapenda, akiamua kutoa anatoa, anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa friend, au sio bana, anaweza kuwa baba, anaweza pia kuwa mume, anaweza kuwa pia provider kwa jinsi ambavyo moyo wake yeye upo. Lakini amesema kwa sasa moyo wake ni baridi, hajisikii kuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote, na anaomba kwamba siku moja tumuombee basi aweze kurudi tena kwenye mahusiano, lakini for now yuko single kwa sasa. Hayo ni maoni yake Harmonize, jinsi ambavyo maisha yake ya mahusiano yanaendelea. For now anasema yupo single na hatarajii kuzama hivi karibuni, so tumuombee, labda siku moja anaweza tena kuzama kwenye mapenzi na mtoto wa mtu kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe ameconfirm. Kupitia Insta story yake pia Harmonize ameposti video ya shabiki yake Harmonize ambaye inasemekana amemchora Harmonize kwenye paja. So Harmonize aliposti kipande cha video ambacho kinaonyesha picha yake imechorwa tattoo, imechorwa na huyu bidada na kuandika there are girls who love me. Damn. Na usio bana, it's just hard for me to trust anybody again. Na usio bana, oh God, I wanna be single forever. I can't take no lies no more. Thank you for this, my dear. God bless you, baby girl. But hey, I am single. Akimaanisha nashukuru na appreciate kwa kile ambacho anafanyiwa na mashabiki zake, hasa binti huyu. Lakini for now yupo single na anataka kuwa single forever. Ni kweli Harmonize anataka kuwa single forever? Sisi hatufahamu. Sisi tunataka tu kuona jinsi gani ambavyo itakwenda. Amekuwa akiambatanisha pia na caption mbalimbali, ujumbe mbalimbali kwenye Insta story yake, au sio bana, kama ile staying single 1000 times better than being half loved, akimaanisha kuwa single ni bora mara 100 zaidi, mara 1000 kuliko kuwa na ama kupendwa nusu na mtu fulani hivi. So Harmonize anapitia kipindi cha kuwa single kwenye mahusiano yake for now. Labda siku moja anaweza kurudi na kuingia kwenye penzi na mtoto wa mtu, we don't know. Lakini wengine wanaamini kwamba huenda ikawa project, kwa sababu kupitia lile bango ambalo alimweka Kajala mwaka jana mwezi wa pili mwaka jana, by the way, kipindi kama hichi cha mwezi wa wapendanao, au sio bana, Valentine, tunaelekea tarehe 14 pale, itakuwa ni ile siku wapendanao. Alimweka Kajala yeye na Kajala, picha yao ilikuwa kwenye bango moja pale town mjini Dar es Salaam, katikati kabisa ya mji, au sio bana, kulikuwa na bango ambalo linaonyesha picha yao wakiwa pamoja, walikuwa in love by the way. Lakini for now this year, mwezi huu huu wa pili, Harmonize ameweka bango jingine ambalo linaonyesha ni picha imepigwa picha akiwa peke yake na kuandika I'm single again, au sio bana, akimaanisha kwamba yeye for now ni single.
Na atakuwa lini kwenye mapenzi, we don't know. So watu kulingana na jinsi ambavyo situation imekwenda, hasa ukilinganisha lile bango, wanaamini wengi huenda ikawa ni project, labda anataka kuachia kazi kwa maana ya video ama EP ama album ama ngoma, na hii inaweza kuwa ni cover yake au inaweza kuwa ni utangulizi wa hiyo ngoma. So tusubiri kuona nini ambacho kitaendelea kulingana na sakata la Harmonize kuwa single, ni kweli au ni project, we don't know. Tusubiri kuona kitu gani ambacho kitatokea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Falcon, pia unaweza kunifollow Instagram Falcon Life underscore, subscribe, like, share, comment, share pia na washikaji zako waje kuenjoy nao Mwendokasi TV. For now, ladies and gentlemen, mimi na bounce.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.